Mhandisi Wangwe anabainisha mkakati wa taifa kutoa elimu kwa umma kuhusu usalama mtandao.
Na serikali imeendelea na inaendelea kujenga uwezo. Mathalan, wiki hii ambayo imeisha jana, kumekuwa kuna watumishi 17 wa serikali wamekuwa wakisomea masuala ya ubobezi ili waweze kucertify katika eneo la usalama mtandao. Kuna certification ambayo ina heshima sana inaitwa CISSP. Kwa watumishi 17 wa serikali kutoka jeshi la polisi na maeneo mbalimbali ambao wanashughulikia na masuala haya wamekuwa wakifanyiwa mafunzo hayo ili waweze kubobea na waweze kuwa certified. Lakini pia tumekuwa tukijenga uwezo mara kwa mara ili watu wetu waweze kuwa na uwezo wa namna ya kubaini, kuweza kuzuia na kuweza kusaidia hii anga ya mtandao kuwa salama hapa nchini.
Kama hapa wanafunzi mmeona wamekuja wengi wanaosoma hiyo kozi ya informatics kwa ajili ya kuja kujifunza, lakini vile vile tunawapa tahadhari, kwani watakapotoka hapa watakwenda kufanya hizo kazi, na wanapoenda kufanya hizo kazi lazima wajue zile hatari zilizopo katika mtandao ili waweze kuisaidia serikali, lakini taasisi binafsi na watu wote kwa ujumla kuhusu umuhimu wa masuala ya ulinzi wa taarifa zao binafsi.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameiomba serikali itoe elimu hiyo kwa kina ili kukabiliana na majanga ya mitandaoni.
Kuna ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwa kunufaika na kujua kwamba inasaidiaje, wananufaika vipi, lakini wengine wanatumia vibaya. Lakini tumepata leo kujua kwamba ni jinsi gani unatakiwa utumie social media hizi, for example Instagram, WhatsApp, Facebook.
Naona kama hii kozi vyenye ilivyo vizuri hivi, naona bado haitoshi. Tuongezewe, labda tungepata workshop zingine zaidi kuliko hii yenye kufikia watu wengi zaidi pia.
Zaidi ya vijana 100 wamehudhuria mafunzo hayo, ambapo sasa serikali inalenga kuimarisha usalama wa watumiaji katika mitandao. Meki Makali, Tumaini Habari.